Garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, "Sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo." Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia unasoma chuo cha nabii Isa. Akanena, "Je, yamekuelewa haya unayasoma?" Akasema, "Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?" Akamsihi Filipo upande na kuketi pamoja naye. Filipo anamhubiri Injili na anaokolewa na kubatizwa. Amen. Anaenda nyumbani na kuleta Injili Ethiopia. Ethiopia ndio anaenda nyumbani na kuleta kuhubiri Injili ya Yesu kwa Ethiopia. Juhudi nyingi za kufikia Nigeria na Kenya, Afrika Kusini, lakini vipi kuhusu Tanzania? Nasema vipi kuhusu Tanzania? Mungu ameniita nipe nifikia taifa lako. 50% ni Waislamu wanaohitaji sana ukweli wa Yesu Kristo kabisa kabisa. Milioni 5 jijini Dar es Salaam, Zanzibar 99% Waislamu. Tuhitaji kusikia Injili ya Yesu sasa, ndio kabisa. Mwisho sasa, maombi kwa huduma hii na Injili kuja kwa nguvu Tanzania, na kuomba kwa hudumu hii katika jina la Yesu, na kuomba baraka, na kuomba uamsho katika jina la Yesu moyoni wangu, halafu kwenye taifa la Tanzania katika jina la Yesu, kwa Dar es Salaam, kwa Mbeya, kwa Dodoma, kwa Moshi na Arusha, hata Zanzibar, kuhubiri Injili ya Yesu tele tele katika jina la Yesu. Maombi pili kwa uponyaji na wokovu, na kuomba katika jina la Yesu, na kuomba kwa uponyaji kwa watu sasa, miguuni, mikononi, matumboni, kichwani, mdomoni, katika mwili wote, katika jina la Yesu. Ushinde kwenye saratani na kuomba katika jina la Yesu, na kuomba huko kwenda, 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 kwenda katika jina la Yesu, kwenda ushindi kwenye saratani na kuomba kwenda katika jina la Yesu. Macho vipofu wazi katika jina la Yesu, fungua katika jina la Yesu. Na kuomba masikio ya viziwi wazi katika jina la Yesu, fungua katika jina la Yesu. Hata womb fungua, kama hakuna watoto na kuomba fungua katika jina la Yesu sasa. Amina. Na kuomba kama ulisikiliza lakini usijui Bwana Yesu, omba nami. Bwana Yesu, najua kuna dhambi maishani wangu, na kuomba njoo moyoni wangu, natubu kutoka dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Naamini umekufa lakini umefufuka juu ya siku tatu. Asanti kwa wokovu katika jina la Yesu. Amina. If you prayed that prayer, hongera, hongera sana. Congratulations. Karibu kwa ufalme wa Mungu. Tafadhali sema na marafiki na familia, jamaa na watu wote kutoka Tanzania. Tafadhali sikia kwa uamsho kwa Tanzania for this ministry. Asante sana. I hope this actually recorded this time. Mungu akubariki. Please like, share and subscribe. See you next time. Mungu akubariki na tutaonana baadaye.